Akaniita akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia "Ah, niko vizuri, niko kawaida." Akasema funika macho nikuombee. Akasema funika macho, akawa ananiambia naona vita vikubwa dhidi yako, lakini pia ninaona roho ya mauti imekuzunguka, lakini pia ninaona roho ya visasi iko juu yako. Kwa hiyo baada ya kuniambia vile, kwa sababu katika ulimwengu wa mwili ambao tunaishi kwa asilimia kubwa, mimi nilikuwa hivyo vitu sivioni. Kwa hiyo tu nikawa nasema tu amina amina. Na yule mtumishi akaanza kuniombea, alianza kuniombea, akawa ananiambia tu niwe natamka asante Yesu, asante Yesu. Kwa hiyo mpaka ananiombea, inafika hatua sikumbuki baada ya pale nini kilichoendelea. Nakuja kuamka nakuta nimefungwa kanga miguuni na mikononi. Basi baada ya kuzinduka pale, wananiambia vipi, unajisikiaje? Ah, nikamwambia nasikia mwili unaniuma. Na mimi mtumishi yule akaniambia hebu kaa. Akaniambia isee pole, nikamwambia asante. Akaniambia mimi nilionyeshwa tangu nikiwa niko Mbeya kwamba kuna mtumishi nataka nikamkomboe, kuna mtumishi nataka nikamkomboe. Sasa wakati Mungu ananipa hayo maono ya kuja kukukomboa, nilimwambia Mungu, unajua kabisa sina hata nauli ya kunifikisha Dar es Salaam. Mungu akasema mimi ninapokuagiza lazima utii. Haya masuala ya dini utaendaje, niachie mimi. Kile mtumishi anasema aliyaona yale maono muda mrefu, akawa tu anakinzana nayo kulingana na hali yake ya kiuchumi. Lakini anakwambia siku moja ameenda madhabahuni kuhubiri kule Mbeya, aliinuka mtumishi tu kutoka huko alikotoka kwenye benchi, akaenda pale akampa bahasha, akamwambia mtumishi, nimewewa nikupe hichi kitu. Kwa hiyo mtumishi akamwambia anakuja kufungua ile bahasha, pesa iliyokuwa kule kwenye bahasha ilikuwa ni nauli ya kuja Mbeya, Mbeya kuja Dar, yaani ni kwenda na kurudi na kula. Kwa hiyo mtumishi akawa anatuelezea namna ambavyo alikuwa ameguswa tangu muda kuja kumfanyia hiyo huduma. Basi baada ya pale akaniambia unajisikiaje kichwa? Nikamwambia kichwa nasikia bado kizito.